Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Mwinyi Zahera.
Mwinyi Zahera, mwenyekiti wa Yanga, mwenye Yanga yao.
Ya. Si ndio wenye Yanga yetu yani.
Umeuonaje mchezo wa jana?
Mchezo wa jana ulikuwa mzuri. Ile ni dabi, Dar es Salaam dabi ndio ile. Hatumi mtoto sokoni.
Hatumi mtoto sokoni.
Au mwenyewe si uliona?
Vile vile magoli piga ni kupiga, piga ni kupiga. Kama mashabiki wa Yanga ulikuwa katika hali gani?
Mimi nilikuwa naamini kwamba mchezo kati ya Yanga na Azam ni mechi ngumu.
Ndio.
Na sisi huwezi kucheza na Yanga mara mbili ukatoka salama. Awamu ya kwanza umesuluhu au umemfunga Yanga, basi njoo kwa awamu nyingine utachezea tu.
Hii Yanga imeshindikana.
Hawa walituotea, kuna jamaa fulani hivi walituotea.
Ihefu.
Wale walitibua shughuli kidogo. Ilikuwa ni bahati mbaya. Sasa ile sawa sana kunguru kunyia binadamu wakati anatembea, inatokea mara moja.
Kwa hiyo haiwezi kutokea tena.
Unavyoangalia muda unasogea, sio rahisi.
Mahesabu yapoje kwenye mechi ya shirikisho?
Mechi ya shirikisho Yanga tumejipanga vyema kwa sababu haikuwa mipango yetu. Baada ya kuwa tumefeli katika klabu bingwa, tulipoenda kwenye shirikisho hapa tulisuluhu na wale wa Tunisia. Yanga kama Yanga tukasema ugenini tunaweza. Na madam tumeshaingia kwenye makundi ambapo tulikuwa tunapahitaji sasa. Yanga inacheza robo.
Yanga kuna kucheza robo na kufika labda nusu fainali au fainali. Mnaenda kukutana na moja kati ya timu ngumu US Monastir, timu kama hizo. Vipi mnaweza mkatoboa?
Yanga tutatoboa kwa sababu unajua makosa yetu tuliona tulifeli wapi. Ila mimi naamini Yanga robo nusu naiona, yani naiona nusu. Kwa Yanga hii naiona nusu.
Mnatoboa mbele ya Waarabu.
Sasa kwani wale waliopigwa si Waarabu? Au wale wakojani?
Lakini wale Waarabu mliowafunga nyinyi na hao Waarabu ambao mmekutana nao ni kama Simba na Yanga za kule. Ni watu ambao ni watani wa jadi.
Ndio. Kwa hiyo tuwaweze kama watani wetu tunawaweza, Waarabu wao tunawaweza, kwani ashindikane huyo?
Aziz Ki ni mchezaji wa aina gani?
Habari nyingine. Habari nyingine. Unajua Yanga Faisal katusumbua jana, watu wengi walikuwa na wasiwasi Fei kweli. Wana Yanga mimi kama mimi siwezi kumlaumu Fei kuondoka kwa vile ni maisha.
Ndio.
Umeelewa? Hata kutafuta maisha. Acha akatafute maisha. Yanga iko salama. Ila sisi wana Yanga sikufishi, Faisal ni Mtanzania ambaye alikuwa akashajengea jina Yanga, alafu tulitengeneza mapenzi kwake. Tunaumia kwa kumkosa mapenzi yetu. Hatumii kama kutafuta maisha. Mimi kama mimi siwezi kumlaumu Fei. Ila tunampenda mchezaji wetu ambaye tulitengenezea mapenzi, kumtengenezea ufalme katika timu ya Yanga.
Kwa hiyo wewe kiroho safi hata kama Faisal akiondoka.
Si unaona wewe mwenyewe? Aziz Ki anafanya majukumu yake. Na Profesa Nabi. Akikushikashika nywele zake za kufanya hivi anaangalia kuna jambo pale. Profesa Nabi.
Alipofanya substitution ndio ilikuja kuleta mabadiliko makubwa katika kipindi cha
Alafu ndugu mtangazaji, kama unafuatilia mpira vizuri, Nabi sabu zake huwa habahatishi.
ndio.
Kipindi cha kwanza Nabi anakusoma mchezo. Wakirudi mtu mbaya, mtu mbadi.
Nabi ni unaweza kumfananisha na kocha gani labda?
Ulaya.
Twende Ulaya.
Kwa Ulaya Guardiola.
Guardiola.
Ya.
Lakini hata Bongo kuna Guardiola mnene.
Wakubumba yule. Yule wa mchongo, Guardiola mchongo. Guardiola ukweli Profesa Nabi. Wewe Yesu unaona? Si unaona mwenyewe? Yaani anasoma mchezo picha kwanza, picha ya kirudi. Kwa vizuri.
Sawa bwana.
Nashukuru sana.
Clean Shave Ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.